Mimi niliamua kufunika kombe mwanaalamu wapite, lakini ameamua kunichokonoa mwenyewe.
Jambo la pili ambalo litatokea, Mungu amenipa mawili niyaseme. Kutakuwa na vurugu, migongano na sijui nielezeje. Kutakuwa na vurugu, migongano na hali ya sintofahamu kwenye Chama cha Mapinduzi kuanzia mwezi huu wa 5, wa 6 na wa 7 mpaka bunge likija kuisha na ile wiki yatatokea mambo ndani ya Chama cha Mapinduzi, watu waliokuwa wamekaa kimya.
Siko tayari kwa sababu ukweli una tabia ya kuishi, na chama changu cha Mapinduzi kinasema nitasema kweli daima na fitina kwangu mwiko. Wangapi mnapenda ukweli hapa? Nyosha mkono. Arusha oye!
Wa 5, wa 6, wa 7. CCM inapaswa kujishikilia. Yatatokea na hakuna wa kuyazuia. Ndo bahati mbaya sasa. Yaani mtalionja lile joto lenyewe. Ni Mungu mwenyewe ameruhusu jambo hili, kwa sababu mwisho wa siku litazaa jambo lake pia. Kwa hiyo hata mseme sijui mtawatishia muwafute wanachama, kuna watu watawazidia idadi, watawazidia wingi na watawazidia nguvu. Kwa hiyo hamtaweza kufanya chochote. Na kama nilivyosema tangu mwezi wa 3 tarehe 5, ukuta utaanguka na mapenzi ya Mungu yatapita. Kwa hiyo haya mawili nimeona nisiyaache bila kuyasema kwa sababu yanatokea.